Eli
Kuhusiana na nyumba ya Eli na nyumba ya Daudi.
and the house of David. I want to continue
Ninataka kuendelea kwa sababu
because in defense of the name God has given you,
kutetea lile jina ambalo Bwana amekupa,
you are defending his name
unatetea jina lake
because he has identified you with a name.
kwa sababu amekutambua kwa jina.
That's why he has names he gives to men.
Ndio sababu anayo majina ambayo anawapa wanadamu.
And sometimes there are names that are given by men
Na wakati mwingine kuna majina ambayo tunapewa na wanadamu ambayo yamelaniwa.
that are cursed. I had a friend
Nilikuwa na rafiki
who actually, because in their family they named their children after ancestors,
ambaye kwa sababu katika jamii yao wanaita watoto wao na majina ya wale mababu,
they kept on dying.
waliendelea kukufa.
So one day somebody advised the mother,
Kwa hivyo siku moja mtu akaweza kumshauri mamake,
don't give the next child, don't give name ya hawa watu.
mtoto mwingine usimpe jina ya watu hawa.
So the mother gave a name that has no meaning
Kwa hivyo mama akapatiana jina ambalo halina maana
and took the child to a missionary school.
na akampeleka mtoto katika ile shule ya wamishonari.
That's the only child that survived.
Huyo ndio maana mtoto pekee ambaye aliweza kuishi
In that lineage, ni hiyo jamii ya huyo kijana ndio ilibaki.
katika uzao wote. Ni jamii ya huyo kijana ambayo ilisalia.
So God took his name,
Kwa hivyo Mungu alichukua jina lake,
and as we read in Revelation,
na tunaposoma katika Ufunuo
he gave him a new name.
alimpa jina mpya.
So we want to be that kind of name,
Kwa hivyo tunataka
kuwa nyumba, that kind of house that is called by the name of the Lord.
kuwa nyumba aina hiyo ya nyumba ambayo inaitwa kwa jina la Mungu wako.
If you read the Bible,
Iwapo utasoma Biblia
you hear the words like the God of Abraham.
unasikia maneno kama Mungu wa Ibrahimu.
In fact,
Hata hivyo
he says he is not ashamed to be called their God.
anasema yeye haaibiki kuitwa Mungu wao.
Wow. So if you refer to God today,
Iwapo wewe unaweza kumrejelea Mungu leo
then you call him the God of Abraham.
kisha umwite Mungu wa Ibrahimu, anakutizama.
He looks at you. He's not ashamed.
Yeye hana aibu, haaibiki, kwa sababu jina la Ibrahimu
Because the name of Abraham has been called by the name of the Lord.
limeitwa na jina la Mungu.
So you can say the house of Abraham
Kwa hivyo unaweza sema nyumba ya Abrahamu ni nyumba ya Mungu.
is the house of the Lord. He's not afraid to be called the house, the God of Jacob,
Haogopi kuitwa Mungu wa Yakobo,
the God of Phinehas.
Mungu wa Phineas.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can he confidently be happy if he's called the God of Odongo?
Je, kwa ujasiri anaweza akafurahi iwapo ataitwa Mungu wa Odongo?
That's what he's waiting for.
Hicho ndicho anachokisubiri.
And that is what we are going to learn.
Hicho ndicho tunaenda kukisoma.
You can make your house
Unaweza kufanya nyumba yako
to be called by the name of the Lord.
iitwe nyumba ya Bwana wako,
Because now people referring to you, like when people come to my village,
kwa sababu watu wanapokuja katika kijiji changu
they say, hiyo boma ya Pastor Ezekiel Rewe,
wanasema ile boma ya Pastor Ezekiel Rewe, babu yangu.
my grandfather. So he's called, the place Rewe is synonymous with pastor, is synonymous with a boma ya mtu wa Mungu.
Kwa hivyo jina Rewe limelinganishwa sana na nyumba ya mchungaji na nyumba ya Mungu, kumaanisha
So meaning, he must have done something to that name.
lazima awe ametendea kitu jina hilo.
He fought for that name because God had invested in that name.
Alipigania jina hilo kwa sababu Bwana alikuwa amewekeza katika jina hilo.
He taught his children to marry one wife.
Aliwafunza watoto wake kuoa tu mke mmoja.
His brothers did not, ndugu zake hawakufanya hivyo.
Ndugu zake hawakufanya hivyo.
So their children married many women.
Kwa hivyo watoto wao wakaweza kuoa wake wengi.
Now, in his compound,
Sasa katika boma yao
you can identify the homes of his sons.
unaweza ukatambua maboma ya wanawake.
If you go to his brothers, you cannot.
Iwapo utaenda kwa ndugu zake, huwezi.
The fighting between the polygamy has caused so much strife
Vita baina ya wale watu wake wengi imeweza kusababisha mvutano mwingi zaidi,
until they sold their lands.
kiasi cha kwamba wakauza mashamba yao.
One case was so bad.
Ile kesi moja ilikuwa mbaya zaidi.
Some people were sent because of the fight for land.
Watu fulani ambao walikuwa wametumwa kwa sababu walikuwa wanapigania shamba, walikuja na upanga,
They came with swords. They cut off one of my uncles from there. They cut his head.
wakakata kichwa cha mmoja wa wajomba wangu.
It was terrible.
Ilikuwa ya kutisha kwa sababu tu ya shamba.
Because of land. Why?
Kwa nini?
Because God could not be called
Mungu hangeweza kuitanishwa nao na majina yao, hangeweza kuitanishwa nao.
by their name. Yes, hangeweza kuitanishwa nao. He didn't like that testimony.
Hakupenda ushuhuda huo.
So now it's like it's getting lost. After 10 years, you can't identify my uncle's homes.
Kwa hivyo ni kama kwamba inapotea.
They will not be there. They will be integrated with
Baada ya miaka 10 hauwezi ukapata hata mmoja wa mjomba wangu, watapotea.
But you will always find the house of Rewe.
Lakini kila mara utapata nyumba ya Rewe, kila mara atakuwepo.
She'll always be there. Because even now there is a pastor at the grandchild level. Grandchild. I'm grandchild, so it's great grandchild. There are pastors coming up still.
Kwa hivyo kunaye mchungaji katika kile kiwango, wachungaji katika kiwango cha kitukuu.
Wachungaji. Exactly. Hallelujah. What am I saying?
Haleluya! Ninasema nini?
If you are baptized and the Lord takes hold of your name,
Iwapo umebatizwa na Bwana analishika jina lako,
He would want to invest in you
atataka kuwekeza ndani yako ili ya kwamba
so that He can receive glory from your name.
aweze kupokea utukufu kutokana na jina lako.
Let us read the Bible.
Wacha tusome Biblia.
I want to surprise you.
Nataka kuwashangaza
Shangaza Joshua, Joshua,
Yoshua.
Joshua. You know, Joshua was signing off. I bless this prayer request. I have received them and I will present them before the Lord. Taweka kwa envelope. Peleka. Hallelujah. I've seen things happen. I've seen things happen.
Nimeona mambo yakitendeka,
Not just healing, because healing will happen.
si uponyaji tu, kwa sababu uponyaji utatendeka,
Not just provisions, provisions will happen.
si utwalizi tu, kwa sababu utwalizi utatendeka.
Salvation. I've seen husbands coming home.
Wokovu. Nimeona wale waume wakirudi nyumbani.
Hallelujah. It's important to ask God for help.
Haleluya! Ni muhimu sana kumuuliza Bwana msaada.
Joshua.
Yoshua,
I want to track Joshua
ninataka kuweza kumchunguza Yoshua
from his childhood.
kutokea maisha yake ya kitoto.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you remember Joshua and Jacob?
Je, unamkumbuka Yoshua na Kalebu?
No, Caleb. What did they do?
Je, walifanya nini?
What did they do?
Je, walifanya nini?
What did they do?
Je, walifanya nini?
Joshua and Caleb walifanya nini?
Yoshua na Kalebu walifanya nini?
You don't remember.
Je, haukumbuki?
You don't remember.
Je, hukumbuki?
That means Bible is not being read.
Hii inamaanisha Biblia haisomwi.
I would have wanted to start from very far,
Ningetaka kuanzia mbali zaidi,
but I'll give you stories of Joshua, then I'll read towards the end because of time.
lakini nitawapa hadithi ya Yoshua alafu nitasoma mpaka mwisho.
As a young man,
Kama kijana mdogo,
Joshua, the son of Nun,
Yoshua mwana wa Nuni
he was a soldier.
alikuwa askari.
So those were the original Mossad. Kama umewahi kusikia Intelligence service ya Israel, one of the best in the world.
Kama ushawahi sikia ile hali ya uchunguzi ya Israel, wajasusi wa Israeli ambaye ni wa ngazi za juu dunia mzima,
Wajasusi wa Israeli ambao ni wa ngazi za juu dunia mzima wanaitwa Mossad.
wanaitwa Mossad.
Walianza katika hizo enzi za Moses,
Walianza katika enzi zile za Mose,
wakati alituma watoto wa Israeli 12 waende wachunguze mji wa Kanaani.
wakati walituma wana wa Israeli 12 waende wachunguze mji wa Kanaani.
Waliona nini?
Waliona nini?
Majitu.
Majitu.
Wakumi wakasema haiwezekani.
Wakumi wakasema haiwezekani.
Alafu Mungu akabariki nani na nani? Caleb na Joshua.
Yoshua.
Nataka niwakumbushe, maana naelekea mahali.
Nataka niwakumbushe kwa sababu naelekea mahali.
Akabariki Caleb na Joshua
Akabariki Caleb na Yoshua kwa sababu hawakuona majitu, waliona Mungu wao.
kwa sababu hawakuona majitu, waliona Mungu wao. Wakasema mji tushauteka.
Wakasema mji tushauteka,
Because walikuwa wanalinganisha nguvu zao sio na majitu, lakini wakilinganisha na Mungu wao.
kwa sababu walikuwa wanalinganisha mji wao si na majitu, lakini na Mungu wao.
So Yoshua wakati mmoja wakaenda vita sasa.
Kwa hivyo Yoshua wakati mmoja wakaenda vita sasa.
Mose akasema mimi wacha niende juu mlimani nikawaombee mkipigana.
Mose akasema acha niende juu milimani nikawaombee mkipigana.
Sasa Moses akachoka kuinua mikono juu, akawa inaanguka.
Sasa Moses akachoka kuinua mkono juu ikawa inaanguka.
Aaron na ndugu yake wako huku,
Haruni na ndugu yake wako huko.
wakitupa chini, Joshua anapigwa huku.
Wakitupa chini mkono, Yoshua anapigwa huko.
So wakawa wanasukuma juu
Kwa hivyo wakawa wanausukuma juu na Yoshua aendelee kushinda.
ndio Joshua aendelee kushinda. So inamaanisha alikuwa komanda wa jeshi,
Kwa hivyo inamaanisha alikuwa amri jeshi.
alikuwa jasusi mkuu wa Israeli
Alikuwa jasusi mkuu wa Israeli na komanda wa jeshi.
na komanda wa jeshi. Lakini ukichunguza zaidi hapa mbele,
Lakini ukichunguza zaidi hapa mbele, Mose
Moses wakati alikuwa anaandaa madhabahu kwa sababu ya ibada,
wakati alikuwa anaandaa madhabahu kwa sababu ya ibada,
hata alipoenda juu, kwanza tuanze na Moses alipoenda juu kuchukua amri 10,
hata alipoenda juu kuchukua amri 10, alienda na nani?
alienda na nani? Nataka ushike hiyo, usiwahi sahau, na utatafuta kwa Biblia usome polepole because I'm going somewhere. I will not go back.
Nataka ushike hiyo na usisahau, utatafuta kwenye Biblia usome polepole.
Jasusi mkuu, amri jeshi komanda
Jasusi mkuu, amri jeshi komanda
na assistant wa Musa,
na naibu wa Musa, msaidizi.
amsaidizi. Hallelujah. Sio naibu, hakuwa prophet, deputy prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He was not a deputy prophet.
Hakukuwa naibu nabii,
He was just msaidizi.
alikuwa tu msaidizi.
Sikiza kwa makini.
Sikiza kwa makini.
He goes up with Moses,
Anaenda juu na Mose
attending to the prophet.
akiweza kumshughulikia nabii.
What surprised me, when Moses was setting up the tabernacle for worship,
Kile ambacho kinanishangaza, wakati Mose alikuwa anaweka ile hema ya makutanio ya kuabudu,
who actually went to the temple before Moses?
ni nani ambaye alienda kwenye hekalu kabla ya Mose?
In fact, one time you said you will invite me for a youth conference.
Hata hivyo, wakati mmoja mlisema kwamba mtanikaribisha katika kongamano la vijana, mada itakuwa Yoshua,
The topic will be Joshua. Because I want to teach the youth how to serve the Lord in the name of Yeshua.
kwa sababu ninataka kuwafunza vijana jinsi ya kumtumikia Mungu kwa jina la Yoshua, kwa sababu
Because before Moses went to offer sacrifice,
kabla Mose aende kutoa dhabihu,
everything had to be in place. You know the way the tabernacle worship was. Kuna vitu zinawekwangwa, the showbread, the menorah, zilikuwa zinawekwa mahali pake kwa madhabahu vizuri kabisa.
Kila kitu kilikuwa kimepangiliwa kwenye madhabahu vizuri kabisa, mkate, kila kitu.
Who was doing the setting of the articles of worship?
Nani ambaye alikuwa anapangilia vile vyombo vya ibada?
Joshua.
Yoshua.
Hey, who is this man?
Huyu mtu ni nani?
Who is this man?
Huyu mtu ni nani?
To the extent when Moses was breathing his last,
Kiasi cha kwamba wakati Mose alikuwa anapumua pumzi zake za mwisho,
when God was looking for somebody to talk to,
wakati Mungu alikuwa anamtafuta mtu wa kumzungumzia, alimpata nani?
who did he find? Who did he find?
Je, alimpata nani?
Joshua.
Yoshua.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want then to read
Nataka kusoma
the book of Joshua
kitabu cha Yoshua 24.
24. Somebody, let's go to Joshua 24.
Mtu twende kwa kitabu cha Yoshua 24.
You can actually call him the first judge of Israel.
Unaweza mwita mwamuzi wa kwanza wa Israeli,
Because from Joshua
kwa sababu kutoka kwa Yoshua
kukakuja tu sasa mahakimu, judges.
kukakuja tu mahakimu.
So, from verse 1, Joshua 24.
Kitabu cha Yoshua kuanzia mstari wa kwanza anasema, ndipo Yoshua akaita pamoja makabila yote ya Israeli huko Shekemu, akawaita wazee, viongozi, waamuzi na maafisa wa Israeli, nao wakaja mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo. Hapo zamani baba zenu pamoja na Tera babake Abrahamu na Nahori waliishi ng'ambo ya mto, nao waliabudu miungu mingine. Lakini nilimwondoa baba yenu Abrahamu kutoka nchi hiyo ng'ambo ya mto, nami nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikampa wazao wengi, nikampa Isaki, naye Isaki nikampa Yakobo na Esau. Esau nikampa nchi ya vilima ya Seiri, lakini Yakobo pamoja na wanawe wakashuka Misri. Kisha nikawatuma Mose na Aroni, nami nikawapiga Wamisri kwa kile nilichokitenda huko. Tena nikawatoa ninyi huko. Nilipowatoa baba zenu Misri, nilifika kwenye bahari, nao Wamisri wakafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka kwenye bahari ya Shamu. Lakini wakamlilia Bwana wakitaka msaada, naye akauweka giza kati yenu na Wamisri, akaileta bahari juu yao ikawafunika. Ninyi mliona kwa macho yenu wenyewe kile nilichowatendea Wamisri. Kisha mliishi jangwani kwa muda mrefu. Nikawaleta katika nchi ya Waamori ambao waliishi mashariki mwa Yordani, wakapigana nanyi, lakini nikawatia mikononi mwenu, nikawaangamiza mbele yenu, nanyi mkaimiliki nchi hiyo. Wakati Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, alipojiandaa kupigana dhidi ya Israeli, alimwita Balaamu mwana wa Beori apate kuwalaani, lakini sikumkubali Balaamu. Kwa hiyo niliwabariki tena na tena, nami niliwaokoa toka mikononi mwake. 11 anasema, ndipo mlipovuka Yordani mkafika Yeriko. Raia wa Yeriko wakapigana nanyi kama walivyofanya Waamori, Waperezi, Wakanani, Wahiti, Wagirgashi, Wahivi na Wayebusi. Lakini niliwatia mikononi mwenu, nikatuma manyungu mbele yenu, ambayo pia walifukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Waamori. Sio upanga au upinde wenu wenyewe vilivyowapatia ushindi. Hivyo nikawapa ninyi nchi ambayo hamukuitabikia na mji ambao hamukujenga, na mnaishi ndani yake na kula toka kwa mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Sasa basi mcheni Bwana na kumtumikia kwa uaminifu wote. Itupeni mbali miungu ambayo baba zenu waliabudu huko ng'ambo ya mto Frati na huko Misri, nanyi mtumikieni Bwana. Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo Frati, au miungu ya Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ndipo hao watu wakajibu, hili jambo liwe mbali nasi la kumsahau Bwana na kuitumikia miungu mingine. Bwana Mungu wetu mwenyewe ndiye alitutoa sisi na baba zetu akatupandisha kutoka Misri, kutoka nchi ile ya utumwa, na kutenda zile ishara kubwa mbele ya macho yetu. Ndiyo aliyetulinda katika safari yetu yote na kutokana na mataifa yote ambayo tulipita katikati yake.
Bwana akafukuza mbele yetu mataifa yote pamoja na Waamori walioishi katika nchi hii. Hivyo sisi nasi tutamtumikia Bwana kwa kuwa yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana. Yeye ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye wivu. Hatasamehe uasi wenu na dhambi zenu. Ikiwa mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, atageuka na kuwaletea maafa na kuangamiza, baada ya kuwa mwema kwenu. Lakini watu wakamwambia Yoshua, sivyo, sisi tutamtumikia Bwana. Ndipo Yoshua akawaambia, ninyi mmekuwa mashahidi juu yenu wenyewe kuwa mmechagua mtamtumikia Bwana. Nao wakajibu, ndiyo, tu mashahidi. Yoshua akawaambia, sasa basi itupeni mbali hiyo miungu migeni iliyo katikati yenu, nanyi mtoleeni Bwana Mungu wa Israeli mioyo yenu. Nao watu wakamwambia Yoshua, tutamtumikia Bwana Mungu wetu na kumtii yeye. Siku ile Yoshua akafanya agano kwa ajili ya watu na hapo Shekemu, ndipo akaandika amri na sheria. Naye Yoshua akaandika mambo haya katika kitabu cha sheria ya Mungu. Ndipo akalitoa jiwe kubwa, akalisimamisha huko chini ya mwaloni, karibu na mahali patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wote, angalieni jiwe hili litakuwa shahidi juu yenu. Limesikia maneno yote Bwana aliyotuambia. Litakuwa shahidi juu yenu kama mtakuwa waongo kwa Mungu wenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Aha, endelea.
Mstari wa 28 anasema, basi Yoshua akawatuma watu kila mmoja aende katika urithi wake mwenyewe.
Thank you. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaona watu wakinunua hilo bango wanaweka kwa nyumba zao, anasema as for me and my house.
Tunaona watu wakinunua hilo bango wakiliweka kwa nyumba yake yao wakisema ya kwamba mimi na nyumba yangu.
So alifanya maamuzi kitambo,
Kwa hivyo alifanya maamuzi kitambo.
akasema hao Waisraeli siwaamini.
Akasema hawa Waisraeli si waamini.
Mara kidogo wanageuka. Tulipanda tu mlima na Musa,
Mara kidogo wanageuka, tulipanda tu mlima na Musa.
tukirudi wanaabudu kandama.
Tukirudi wanaabudu kandama.
Hata siku 10 haijapita.
Hata siku 10 hazijapita.
So akakusanya familia yake,
Kwa hivyo akakusanya familia yake, mama na watoto, akawachorea mipaka.
mama, watoto, akawachorea mipaka, akawaambia sikizeni,
Akawaambia, sikizeni,
sijui hawa watu wataenda wapi,
sijui hawa watu wataenda wapi.
nitawaita niwaongeleshe, lakini nyinyi mjue sasa maamuzi ni haya,
Nitawaita niwaongeleshe, lakini ninyi mjue sasa maamuzi ni haya, mimi na nyinyi tutamwabudu huyu Mungu.
mimi na nyinyi tutamwabudu huyu Mungu. Sababu gani ilifanya Yoshua na nyumba yake iamue kumwabudu Mungu?
Sababu gani ilifanya Yoshua na nyumba yake iamue kumwabudu Mungu?
Kumbuka, shida ya mwanadamu ni kusahau.
Kumbuka, shida ya mwanadamu ni kusahau.
Na kuna siku nilikuwa nawasomea kuhusu the book of remembrance.
Na kuna siku nilikuwa nawasomea kuhusu kitabu cha kumbukumbu.
The book of remembrance, where the Lord writes what the righteous people are saying.
Kitabu cha kumbukumbu. Pale ambapo Bwana huandika kile ambacho watu wa haki wanasema.
Tabia moja ya Mungu ni kwamba yeye hukumbuka yale mema. Hata ni vizuri huwa anasahau dhambi, lakini yale mema yeye hukumbuka.
Tabia moja ya Mungu ni ya kwamba yeye hukumbuka yale mema. Dhambi husahau, lakini yale mema yeye hukumbuka.
Shida ya mwanadamu ni kusahau.
Shida ya mwanadamu ni kusahau.
Hakuna kitu Mungu akufanyia wale walikuwa na Yoshua.
Hakuna kile kitu Mungu hakufanyia wale waliokuwa na Yoshua.
Aliishi na vijana kama yeye, na wakakaa naye wakapigana vita mpaka wakaingia Kanaani.
Aliishi na vijana kama yeye, na wakakaa nao wakapigana vita mpaka wakaingia Kanaani,
Lakini ndiye amebaki anaabudu Mungu.
lakini ndiye amebaki anaabudu Mungu.
The rest have gone their way.
Wengine wameenda njia zao.
So Joshua, what did he remember?
Kwa hivyo Yoshua, ni nini ambacho alikumbuka?
Because sometimes, if you want to secure your house,
Kwa sababu wakati mwingine iwapo unataka kuilinda nyumba yako, kumbuka, kumbuka.
kuilinda nyumba yako, remember. Remember. You know, I have been abused. I know the effect of betrayal.
Unajua nimetukanwa, ninajua yale madhara ya usaliti.
When you have even helped a young man,
Wakati umemsaidia tu kijana mdogo, kisha wanakuwa wakubwa na wanapanuka,
then they grow and expand. They grow and expand.
wanakuwa wakubwa na kupanuka,
And another expansion is this.
na kupanuka kwengine ni pesa,
And they grow some horns,
na wao wanamea pembe fulani na kisha wanakutusi.
and then they abuse you. Joshua remembered.
Yoshua alikumbuka.
I have a feeling he was part of the people that passed through the Red Sea.
Ninahisia kwamba yeye ni baadhi ya watu ambao walivuka mto Shamu.
Is it not enough
Je, haitoshi
that the Lord did things in your family, even if it's your grandfather, even if he didn't do to you?
ya kwamba Bwana amefanya mambo kama haya kwa jamii yako, hata kama ni kwa babu yako hajakufanyia wewe?
Is it not enough to remember?
Je, haitoshi kukumbuka?
I'm telling you the secrets of protecting your name.
Ninaambia siri ya kulinda jina lenu.
One of the qualities of a good Christian is to remember.
Mojawapo ya sifa ya Mkristo mzuri ni kukumbuka.
Remember the Lord's ministry in your life.
Kumbuka ibada ya Bwana katika maisha yako.
People forget, especially when the days of suffering are over.
Watu husahau, haswa sana zile siku za mateso zinapokwisha.
She was waiting for her husband.
Alikuwa anasubiri apate mume,
And during those days, she could fast and pray.
na siku hizo angeweza kufunga na kuomba, na kisha mume akaja.
And then the husband came. Now, even to find out to minister before the Lord is a fight.
Sasa hata kumpata yeye aweze kuhudumu mbele za Mungu ni kupigana tu, ni kupigana na kuvutana.
It's a fight. Why?
Kwa nini?
Forget.
Kusahau.
They forgot.
Walisahau,
They forgot.
walisahau
The help of the Lord, they forgot.
msaada wa Bwana, walisahau.
Joshua remember how when Moses' hands were lifted,
Yoshua alikumbuka jinsi mikono ya Mose iliinuliwa,
he was able to fight the enemy.
aliweza kupigana na yule adui.
When they gave him the report, he said, "Oh, it's about the Lord."
Wakati walimpa ripoti, alisema hapana, hii inahusiana na Bwana.
He remembered.
Alikumbuka,
Because Joshua was able to remember,
kwa sababu Yoshua aliweza kukumbuka.
he refused to betray the Lord.
Alikataa kumsaliti Bwana, alikataa.
He refused. Let me tell you,
Wacha niwaambieni,
dhambi mtu ingia momentarily, saa ile amesahau Bwana alimfanyia nini.
dhambi mtu huingia tu kile kipindi ambacho anasahau Bwana alimfanyia nini.
Kuna kiburi fulani huingia mwanadamu wakati tumetosheka na mambo fulani Bwana Mungu ametupatia. Kuna kiburi fulani huingia.
Kuna kiburi fulani humwingia mwanadamu wakati tumetosheka na kitu fulani ambacho Mungu ametupatia. Kuna kiburi humwingia.
Na kama kuna kitu mbaya ni kitu inaitwa mamlaka, power.
Na kama kuna kitu mbaya ni kitu kiitwacho mamlaka.
Pesa huweka mamlaka kwa moyo.
Pesa huweka mamlaka kwa moyo.
Cheo huweka mamlaka.
Cheo huweka mamlaka.
Ndoa huweka mamlaka.
Ndoa huweka mamlaka.
So mambo haya yanaweza ingia mwanadamu yakamfanya ahisi ni kana kwamba hamuhitaji Mungu.
Kwa hivyo mambo haya yanaweza kumwingia mwanadamu yakamfanya ahisi ni kana kwamba hamuhitaji Mungu.
Joshua alikataa kusahau
Yoshua alikataa kusahau
the days of suffering
siku za mateso
and how the Lord delivered us,
na jinsi Bwana alituokoa,
so that when he got power.
ili ya kwamba alipopata nguvu na mamlaka.
Na acha nikuibie siri, ukiwa ni mtu huwezi sahau,
Wacha nikuibie siri. Ikiwa wewe ni mtu ambaye huwezi sahau, ni ngumu uwe na kiburi,
ni ngumu uwe na kiburi, because ni rahisi kujikumbusha zamani zako za uchungu.
kwa sababu ni rahisi wewe kujikumbusha zamani zako za uchungu.
Unakumbuka.
Wewe utakumbuka.
Niliishi na watu ambao walikuwa maskini,
Niliishi na watu ambao walikuwa maskini, alafu Mungu akawainua.
alafu Mungu akawainua.
Dharau wanaoonyesha maskini huwezi amini.
Dharau wanaonyesha maskini huwezi ukaamini.
Amejitenga na umaskini na maskini kiwango cha kwamba hawezi hata kuangalia.
Amejitenga na maskini kiasi cha kwamba hata hawezi kuangalia.
Kiburi imepanda kiasi ya kwamba anaona ni kama maskini atamchafua.
Kiburi kimepanda kiasi cha kwamba anaona ni kama huyu maskini atamchafua.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Amesahau.
Amesahau.
Amesahau msaada wa Bwana wakati alikuwa kwa uchungu.
Amesahau msaada wa Bwana wakati alikuwa kwa uchungu.
Yoshua!
Yoshua, hiyo ndio nguvu ya Yoshua.
Hiyo ndio nguvu ya Yoshua. Ukisoma hicho kitabu, it is a lesson in history.
Ukisoma hicho kitabu ni funzo kwenye historia.
Anawaambia, sikizeni.
Anawaambia sikizeni.
Akawaanzishia siku za nani? Abraham.
Akawaanzishia siku za Abrahamu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu kipawa chake kilichokuza wokovu wake
Kwa sababu kipawa chake kilichokuza wokovu wake ni kukumbuka.
ni kukumbuka. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So akaona ni kana kwamba hao watu wana behave vile wana behave kwa sababu wamesahau.
Kwa hivyo akaona ni kama kwamba watu hawa wanajiendeleza jinsi wanajiendeleza kwa sababu wamesahau.
They must have forgotten how we fought our enemy and we were dying, but Moses' hands, when they went up like this, we were able to defeat the enemy.
Lazima wawe wamesahau jinsi tulipigana na adui na tulikuwa tunakufa, lakini mikono ya Mose ilipoinuliwa juu namna hii tuliweza kumshinda adui.
How our ancestors were in Egypt, in the land of prison, prison, slavery.
Wale mababu zetu walikuwa Misri, katika nchi ya utumwa, nchi ya ufungwa.
It was slavery.
Ilikuwa utumwa, utumwa mchungu zaidi, na unaonekana ni kama kwamba umesahau.
Very painful slavery. And you look like you're forgotten. Because who is that who removed us from slavery?
Kwa sababu ni nani huyo amtoe katika ufungwa?
Now, he had to remind them that it's God who took us out of Egypt.
Sasa alipaswa kukumbusha ya kwamba ni Mungu ambaye alituondoa Misri.
Why is Joshua reminding Israel?
Kwa nini Yoshua anakumbusha Israeli?
Wameweka vinyago, wanaabudu zingine.
Wameweka vinyago, wanaabudu vitu vingine.
They have moved away from the way of the Lord because they have arrived in Canaan.
Wameondoka kutoka katika njia za Bwana kwa sababu wamefika Kanaani.
It is so easy to forget when you get what you are praying for.
Ni rahisi sana kusahau wakati unapata kile ambacho ulikuwa unakiombea.
The wisest and the strongest Christian who is entering heaven
Yule Mkristo mkakamavu na mwenye busara zaidi ambaye anaingia mbinguni ni yule ambaye hasahau kile ambacho Bwana ametenda.
is the one who never forgets what the Lord has done. He never forgets.
Hasahau.
What you've done for me, I will never forget. What you've done in my life, I will always remember. What you've done for me, I will never forget. What you've done in my life, I will always remember. What you've done for me, I will never forget. What you've done in my life, I will always remember. Why did he sing that song?
Kwa nini aliimba wimbo huo?
Because he wanted to remain normal.
Kwa sababu alitaka kusalia akiwa timamu.
Kukua timamu, normal.
Timamu.
Because if I choose now to forget,
Kwa sababu iwapo nitachagua kusahau,
I'll start saying things like this.
nitaanza kusema maneno kama haya:
Mimi sasa ndio senior deputy bishop hapa North Coast, mimi ndio kusema hapa.
mimi sasa ndio naibu wa askofu mkuu mwandamizi hapa eneo zima la Pwani Kaskazini.
Kusema hapa.
Mimi ndio kusema, kumaanisha mtu kama huyo
Meaning, mtu kama huyo amechukua mamlaka, amekalia kiti,
amechukua mamlaka, amekalia kiti,
amesahau zamani za tuktuk na motorbike.
amesahau zamani za tuktuk na pikipiki.
Akiletewa tuktuk apande atakataa.
Akiletewa tuktuk apande atakataa.
Isha visa. Atapanda ama atakataa.
Atakataa.
Atapiga watu hapa. Mama Tabitha, what's wrong with you? Is this how you respect your bishop?
Atapiga watu hapa na kuambia pikipiki unamaanisha nini? Hivi ndivyo unaweza kosa kumheshimu askofu wenu?
Tunaenda kwa upanga bishop, tuko na ministry. Wapi tuktuk ndio sana. Watu wataenda kwa sababu gani?
Watu watenda kwa sababu gani?
Kwa sababu he's forgotten.
Kwa sababu amesahau.
That there are days he used to walk.
Na kuna siku alikuwa anatembea.
It is the Lord who has helped us.
Ni Bwana ambaye ametusaidia.
Why do people forget?
Kwa Kwa nini watu wanasahau?
Pride.
Kiburi.
Pride.
Kiburi
It makes somebody feel like anashushwa bei akipanda pikipiki.
inafanya mtu ahisi ya kwamba anashushwa bei akipanda pikipiki.
What is wrong with riding a motor? Si watu wanaendesha pikipiki.
Ni nini mbaya na kuendesha pikipiki? Si watu wanaendesha pikipiki.
Why?
Kwa nini?
Because they have forgotten.
Kwa sababu wamesahau.
They have forgotten.
Wamesahau.
They feel like they are more special than others.
Wanahisi ya kwamba wao ni muhimu sana kuliko wengine.
Joshua did not forget.
Yoshua hakusahau.
So he began to read history.
Kwa hivyo alianza kusoma historia.
I was reading one of the histories of Joshua, just to take you back and then take you back to 24. Exodus 33.
Unajua, nilikuwa nasoma mojawapo wa historia ya Yoshua Kutoka 33.
Exodus 33. Hallelujah.
Haleluya.
Exodus 33 verse 7.
Kutoka 33 mstari wa 7, Biblia inasema, basi Mose alikuwa na desturi ya kuchukua hema na kuliweka wakfu nje ya kambi umbali kiasi, akaliita hema la kukutania.
Amen. Ndio. Ndio.
Kila aliyekuwa akiulizia shauri kwa Bwana angelikwenda katika hema la kukutania nje ya kambi.
Ndio.
Wakati wowote Mose alipokwenda kwenye hema, watu wote waliinuka na kusimama kwenye maingilio ya mahema yao, wakimwangalia Mose mpaka aingie kwenye hema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mara Mose alipoingia ndani ya hema, nguzo ya wingu ingeshuka chini na kukaa kwenye ingilio.
Hallelujah.
Wakati Mungu akizungumza na Mose.
Umesikia nini hiyo? Ni nani alikuwa anakuja kukaa? Tumeongea kuhusu the tabernacle of the Lord here. Nani alikuwa anakuja kukaa kwenye ingilio? Wingu la Mungu. Sasa ni nani alikuwa anakuja?
Mungu.
Mungu. Hallelujah.
Haleluya.
Mtashtuka sana hapa mbele. Tunasonga hivi mtashtuka sana. Hebu soma.
Kila mara alipoingia ndani ya hema, nguzo ya wingu ingeshuka chini na hukaa kwenye ingilio.
Kila mara alipoingia ndani ya hema, nguzo la Mungu, ni Mungu anakuja anafunga mlango. Continue.
Wakati Mungu akizungumza na Mose.
Amen.
Kila mara watu walipoona hiyo nguzo ya wingu ikiwa imesimama kwenye ingilio la hema, wote walisimama wakaabudu.
Hallelujah. Ndio. Nataka mtafakari halo dakika moja. Dunia mzima, vile Waisraeli walikuwa wanajenga malango yao, walikuwa wanajenga mahema yakiwa yamezunguka hivi.
Wakati Israeli walikuwa wanajenga malango yao, walikuwa wanajenga mahema yakiwa yamezunguka namna hii.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa anaweza kuona hema la makutanio.
Kwa hivyo kila mtu angeona hema la makutanio.
So Moses pitched a tent of meeting.
Kwa hivyo Mose akaweza kuchukua hema la makutanio.
So it was a place of inquiring of the Lord. So he used to go there.
Kwa hivyo ilikuwa mahali pa kumtafutia Bwana, alikuwa anaenda kule.
So Moses would prepare himself and then start going there.
Kwa hivyo Mose angejiandaa na kisha aanze kwenda kule.
People would beckon their wives and children.
Watu wangewakonyezea wanawake na watoto wao.
The servant of God is going. The servant of God is going. The servant of God is going.
Mtumishi wa Mungu anaenda, mtumishi wa Mungu anaenda.
Why?
Kwa nini?
Because a spectacle was going to take place.
Kwa sababu kitu kilikuwa cha kuashiria kilikuwa kinaenda kutendeka.
When he enters the tent of meeting,
Alipoingia tu katika hema la makutanio, wingu wa Mungu alikuja.
the cloud of God comes. Then everybody comes at the door with their children, kama wameshika hivi wakiangalia. Wow, God has come to talk to his people.
Kisha kila mtu angeenda kwenye malango na kusimama na kuangalia na kusema, wow, Mungu amekuja kuzungumza na mtu wake.
Mungu amekuja kuongea nao. But continue, I want you to get a shock. Continue. Soma hapo. Inasema nini?
Mstari wa 10 anasema, kila mara watu walipoona hiyo nguzo ya wingu ikiwa imesimama kwenye ingilio la hema, wote walisimama wakaabudu, kila mmoja kwenye ingilio la hema lake.
Inasema amen. Wakaabudu. Wow. Aha.
Bwana angezungumza na Mose
Ndio. Alafu uso kwa uso.
uso kwa uso, kama vile mtu azungumzavyo na rafiki yake.
You've seen that with the two mega prophets. Continue.
Umeona hiyo na manabii wawili wa kutisha.
Continue.
Kisha Mose angerudi kambini,
Ah, sikiza. Moses anamaliza kuongea na Mungu, alafu anafanya nini?
anarudi kambini.
Anarudi kambini. Alafu
Lakini msaidizi wake kijana Yoshua mwana wa Nuni hakuondoka mle hemani.
wewe, sometimes you have to be very careful.
Wewe wakati mwingine unapaswa kukuwa makinifu zaidi.
You have to read the Bible very carefully.
Unapaswa kusoma Biblia vizuri kabisa.
Inawekwa hapo mwisho like this, but it is the most important statement there.
Inawekwa hapo mwisho, lakini ndio ile kauli ambayo ni muhimu zaidi.
Inasema nini?
Inasema Yoshua kijana mdogo hakurudi kambini.
Joshua, a young man, kijana, did not do what?
Meaning, he was allowed to be in the presence of God.
Kumaanisha aliruhusiwa kuwa katika uwepo wa Mungu.
The others could not approach.
Wengine hawangeweza hata kukaribia.
And because he was inside, it means even before Moses came, where was Joshua?
Na kwa sababu alikuwa ndani, kumaanisha hata kabla Mose aje, Yoshua alikuwa yuko ndani.
You don't know Joshua.
Hamjui hii.
You don't know Joshua.
Hamjui Yoshua.
If you look among the judges,
Iwapo utatazama miongoni mwa waamuzi,
very rarely do they finish well.
kwa nadra sana wao huwamalizi vizuri.
But Joshua, if you read 29, ukimalizia, inasema nini?
Lakini Yoshua, iwapo utasoma 29 nikimalizia.
Joshua 24:29.
Yoshua 24 mstari wa 29 anasema, baada ya mambo haya Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akifa akiwa na umri wa miaka 110.
Inasema nini? Inasema, baada ya mambo haya, Yoshua mwana wa Nuni. Wow. Can you imagine that? Very rare.
Unaweza kuanzia hiyo.
Very rare to cross 100 nowadays. Even to cross 80 is a miracle. 70 is the figure of the Lord. But every bonus there is a struggle. Saa ingine you look at an 80-year-old and say, huyu jamaa anaumia sana. What is this?
Ni nadra sana mtu kufika miaka 80, hata kufika miaka 100, miaka 70 ndio miaka ya Mungu.
Here is Joshua.
Lakini ukipata hayo masalio unasema wow, si Mungu ni mkubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Joshua, read it.
Yoshua
110.
mstari wa 29 anasema, baada ya mambo hayo Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akifa akiwa na umri wa miaka 110, nao wakamzika katika nchi ya urithi wake huko Timnath Sera, katika nchi ya milima ya Efraimu, kaskazini mwa mlima wa Gaashi.
Anasema nini? Baada ya mambo hayo, ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Mstari wa 31, Israeli wakamtumikia Bwana siku zote za maisha ya Yoshua.
Ndio. Tosha. What did he achieve? Total worship.
Ni nini ambacho aliweza kupata?
Total worship in the days of Joshua.
Ibada ya kikamilifu katika siku za Yoshua.
You know, when the Lord says, you will be a pillar in my house.
Unajua wakati Bwana anasema ya kwamba wewe utakuwa nguzo katika nyumba yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to already see the pillar before the pillar.
Unapaswa kuona nguzo kabla ya nguzo.
You will see the pillar.
Utaona nguzo.
That's why I say rapture will not be a surprise.
Ndio maana nikasema ya kwamba unyakuzi haitakupata tu kighafla.
No, itatupata kighafla, but it will not be a surprise.
Haitakuwa ya mshangao.
Haitakuwa surprise. Unaweza sema aje? Sitashangaa kuona watu fulani mbinguni.
Sitashangaa kuona watu fulani mbinguni.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Tabia za Yoshua zilijulikana waziwazi.
Tabia za Yoshua zilijulikana waziwazi.
I am sure we will find Joshua in heaven.
Ninajua ya kwamba tutampata Yoshua mbinguni.
He finished well.
Alimaliza vizuri.
The house of Joshua is a mighty house.
Nyumba ya Yoshua ni nyumba ya nguvu.
It's a testimony of resilience of worship to the end.
Ni ushuhuda ya ukakamavu kwa ibada mpaka mwisho.
Siri yake ilikuwa ni nini?
Siri yake ilikuwa ni nini?
Never forget
Kutosahau siku za Bwana kamwe katu.
the days of the Lord. Never. Whatever little, kidogo au kuu aliyonitendea, usiwahi sahau.
Kidogo kiasi gani ama kubwa ambacho alinitendea, usiwahi sahau.
When you forget, this is what happens.
Wakati utasahau, hiki ndicho kinachotendeka.
I want to compare the house of Joshua
Ninataka kulinganisha nyumba ya Yoshua
with the house of someone. Tukisomeshwa kwa Sunday school, kila mahali, we are always told the good things he did.
na nyumba ya mtu fulani ambayo kila mara tuliposomeshwa kwa shule ya Jumapili, kila mahali tulikumbushwa mambo mema ambayo aliyafanya.
In fact, he has a very good story.
Hata hivyo, ana hadithi nzuri zaidi kama tu Yoshua.
Just like Joshua's. The problem is when you forget.
Shida ni wakati unaposahau, utashangazwa.
You'll be surprised. That's why you have to be very careful with this salvation.
Ndipo unapaswa kukuwa makinifu sana na hii wokovu.
Very careful.
Makini zaidi.
I want to go to the book of Judges.
Nataka kwenda katika kitabu cha Waamuzi.
The book of Judges, somebody.
Kitabu cha Waamuzi mtu.
The book of Judges.
Waamuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to begin
Nataka kuanza
the book of Judges chapter 8
Waamuzi sura ya 8 kuanzia mstari wake wa 22.
from verse 22. I want to introduce another house.
Ninataka kutambulisha nyumba nyingine.
Na nataka kila mahali tukiongea kuhusu hizi nyumba,
Na nataka kila mahali tukiongea kuhusu nyumba hizi, fikiria nyumba yako.
fikiria nyumba yako. You also have a name.
Pia wewe una jina.
I told you how important it is to make that name an investment for the Lord.
Niliwaambia jinsi ni muhimu kiasi gani kufanya jina hilo liwe maekezo ya Bwana.
Why?
Kwa nini?
Right now,
Sasa hivi
if you are looking for the word of God,
iwapo unalitafuta neno la Mungu,
there is a name the Lord has invested in.
kuna jina ambalo Bwana amewekeza ndani yake.
You will search the prophet Dr.
Utatafuta
David Owuor. Is it?
Nabii Daktari David Edward Owuor.
Now that name, the Lord has invested in that name.
Jina hilo Bwana amewekeza ndani yake.
You will find the messages about the coming of the Messiah.
Utapata zile jumbe kuhusiana na kukuja kwa Masihi.
Why?
Kwa nini?
Because he accepted the call
Kwa sababu alikubali mwito na kuitikia mwito ili ya kwamba Mungu akaweze kuwekeza ndani ya jina hilo.
so that the Lord can invest in that name. Now Germany is being healed because the Lord has invested in that name.
Sasa Ujerumani unaponywa kwa sababu Bwana amewekeza ndani ya jina hilo.
You will not miss to see pillars in the kingdom of God,
Hautakosa kuona nguzo katika ufalme wa Mungu,
even as it's written in Revelation chapter 3.
hata jinsi imeandikwa katika Ufunuo wa Yohana 3.
So now that you have been given a name,
Kwa hivyo sasa wewe umepewa jina wakati uliitwa na Mungu.
when you are called by God, how will you allow him to invest in your name?
Je, utamruhusu namna gani aweze kuwekeza katika jina lako ili ya kwamba
So that when he is calling for pillars to give them a new name,
anapozita nguzo azipe jina mpya, atawaita kwa majina.
he is going to call them by name. That is why when we receive the Lord, we say, Lord, write my...
Ndio maana tulipompokea Bwana tunasema, Bwana, andika jina langu.
That's why sometimes it's important to be baptized.
Ndio maana wakati mwingine ni bora zaidi kubatizwa.
We need a baptism pool here.
Tunahitaji kile kidimbwi cha ubatizo.
We need a baptism pool. Because some of those names you have,
Tunahitaji kidimbwi cha ubatizo kwa sababu baadhi ya majina ambayo mnazo mnahitaji kubatizwa,
unahitaji kubatiza. Kwa sababu zinaashiria mambo fulani ya ukoo ambaye yameharibu, Mungu hawezi wekeza.
kwa sababu yanaashiria mambo fulani ya ukoo ambayo yameharibu kiasi cha kwamba Mungu hawezi wekeza.
The house I'm going to read now,
Nyumba ambayo ninaenda kuisoma sasa hivi, Mungu alitaka kuwekeza katika jina hilo.
God wanted to invest in that name. Let's read.
Wacha tusome Waamuzi 8:22.
Judges 8:22.
Biblia inasema, Waisraeli wakamwambia Gideoni, ututawale wewe, wanao na wana wa wana wako, kwa kuwa umetuokoa kutoka mikononi mwa Wamidiani.
What does the Bible say? Aya. Listen carefully. Wait! Hallelujah.
Subiri, haleluya.
We are talking about the house of? The house of? The house of?
Tunazungumza kuhusiana nyumba ya
Kwa nini? Why does Israel want Gideon to lead them?
kwa nini Israeli wanataka Gideoni awaongoze?
Why?
Kwa nini?
Because they had a problem.
Kwa sababu walikuwa na shida.
You have not seen such an enemy
Haujaona aina ya adui kama huyo
who is called a Midianite.
ambaye anaitwa Midiani.
You have not seen such an enemy.
Haujawahi kumuona.
Kuna siku niliwaambia hapa Waisraeli wakiimba wimbo wao mmoja, excuse me, wimbo wao mmoja ni kuhusu vile Mungu aliwaokoa kutokana na nani? Wamidiani.
Wimbo wao mmoja ni kuhusu jinsi Mungu aliwaokoa kutokana na Wamidiani,
Like the Midians defeat.
kama vile Mungu aliwaokoa na Wamidiani,
Because it was impossible to defeat the Midianites.
kwa sababu ilikuwa haiwezekani kuwashinda Wamidiani.
Unajua, like if you have been bullied, you know the way the bullies wamenona sana, eh? Wengi wao wamenona, eh?
Unajua kama jinsi wamekubuli, unajua wale watu kubuli wamenenepa zaidi, wao ni wanene zaidi.
The bully. They are so huge. Whenever they come, they subdue you. Mpaka wanakushinda.
Wakati wanapokuja wanakushurutisha, wanakukandamiza mpaka wanakushinda.
So, wewe umejua tu bully akitokea atakushinda.
Wewe unajua tu akitokea atakushinda.
And it was like that for Israel. When Midianites came, they came like a bomb, bomb. They were powerful people. When they arrived like this,
Na ilikuwa namna hiyo na Israeli, jinsi Wamidiani walikuja, walikuwa wakitembea namna hiyo. Unajua walikuwa watu wa nguvu.
they just take what they want. They take.
Wao walichukua tu kile ambacho wanataka, wanachukua tu.
And then if they find resistance, a soldier, they cut the head and they plant it there. So nobody will fight them.
Na wanapopata kwa ya kwamba kuna askari ambaye anajaribu kupinga, wanakata tu kichwa na kuingia pale, hakuna ambaye angeweza kupigana nao.
They put them on poles at the gate of Israel.
Wanaweka katika miambo katika malango ya Israeli,
So that you hate them and fear them at the same time.
ili ya kwamba wewe utawachukia na kuogopa wakati huo huo.
They used to
Tetemeka.
Because if they catch him, he's a young man soldier, like they'll cut his head and put it on a pole.
Kwa hivyo watakapomshika, unajua yeye ni yule tu askari mdogo, wangekata kichwa chake na kuweka kwenye miambo.
So he's trembling like this.
Kwa hivyo anatetemeka namna hii.
Then the Lord tells him, we are going to fight these people.
Kisha Bwana akamwambia kwamba hapana, tunaenda kupigana na watu hawa.
He argues with the Lord, he does something there, prove, oh, weka maji kwa pamba, nini? They fight with the Lord a bit.
Anapigana na Mungu, anapigana na Mungu, anamwambia ya kwamba thibitisha, thibitisha, anaweka maji, anamwambia fanya, anafanya vitu kadhaa hapa na pale.
Then the Lord proves.
Kisha Bwana akathibitisha.
So he picks 3,000 people, go to war, and said, no, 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 punguza, weka 300, all those things.
Kwa hivyo anachukua watu 3,000 wanawapeleka vitani. Bwana anasema hapana, punguza, chukua 300, mambo hayo yote, nipe ile fungu la 10.
Give me the tithe. Fungu la kumi. Soldiers enough to fight this battle.
Kwa hivyo watakuwa wanatosha kupigana vita hivi.
Gideon goes to war.
Gideoni anaenda vitani,
He fights a war until when the soldiers come back,
anapigana vita mpaka wakati wale askari wanarudi,
the war cry, ile kilio cha vita, they used to say, a sword for the Lord
ile kilio cha vita, walikuwa wanasema upanga mmoja kwa Bwana na upanga mwingine kwa Gideoni.
and a sword for Gideon. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. That is how powerful the house of Gideon was.
Hiyo ni nguvu, jinsi nguvu ilikuwa ya nguvu sana ile nyumba ya Gideoni, hata mpaka wa leo.
Even up to today, if you see the countries that have kings,
Iwapo utaona zile taifa ambazo zina wafalme,
they usually say, for the Lord and for the king.
kila mara wao wanasema kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya mfalme.
Hallelujah.
Haleluya!
Even England,
Hata kule England
their king is anointed by the Lord
mfalme wao anapakwa mafuta na Bwana
for them to serve the king on behalf of the Lord.
ili wao waweze kumtumikia mfalme kwa niaba ya Mungu.
So they say, for the Lord and for the king.
Kwa hivyo hao wanasema kwa Bwana na kwa mfalme, aishi milele mfalme.
Long live the king. That is how powerful Gideon was.
Hivyo ndivyo jinsi Gideoni alikuwa wa nguvu.
And they said there, now you understand why they are saying, utuongoze wewe na watoto ukizaa, watuongoze na watoto wao watuongoze.
Na sasa ndio maana unaelewa jinsi wanasema ya kwamba utuongoze wewe na watoto, ukizaa na watoto wa watoto wako pia watuongoze, ya nguvu zaidi.
Powerful house. Powerful. Why? They have asked for something.
Wameuliza kitu.
Read it, my daughter. What does it say there? Go ahead. Go ahead.
Lakini Gideoni akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala wanangu hawatatawala juu yenu.
Uh-huh. Ndio. Ndio.
Bwana ndiye atakayetawala juu yenu ninyi.
Aya, continue from 28. Now look, it's very important for you to see how a house finishes the race.
28 anasema, hivyo Midiani ikashindwa mbele ya Israeli, nayo haikuinua kichwa chake tena.
Ndio. Ndio.
Wakati wa siku za uhai wa Gideoni, nchi ikafurahia amani ya miaka 40.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Ndio.
Yerubaali mwana wa Yoashi akarudi kwenda kuishi katika nyumba yake.
Uh-huh. Now listen, this is not the story of Gideon. You've never heard it before.
Sasa hii ni hadithi ya Gideoni, haujawahi kuisikia.
Listen carefully.
Sikiza kwa makini, kwa makini zaidi.
Very, very carefully. What does it say?
Alikuwa na wana 70 na kwake mwenyewe, kwa kuwa alikuwa na wake wengi.
Uh-huh. Stop there. The story is beginning to shape. Eh?
Hadithi inaanza kuchukua muundo.
The story is beginning to shape.
Hadithi inaanza kuchukua umbo.
That's why you have to be careful.
Ndio sababu unapaswa kumakinika zaidi.
If you choose to be a house
Iwapo umechagua kuwa nyumba kwa ajili ya Bwana, usiwahi sahau,
for the Lord, never forget. Because now we're beginning to hear another story,
kwa sababu sasa tunaanza kusikia hadithi nyingine na inaenda kurudi sasa hivi kwa ufupi zaidi.
and it's going to go back very shortly here. Read it, my daughter. He had 70 children.
Mstari wa 30 anasema, wa 31, suria wake aliyekuwa anaishi huko Shekemu pia alimzalia mwana.
Inasema. Now, Shuria means what? Shuria means what? So, very rarely do you walk with a servant in the Bible and see no kind of stray immorality. Very rarely, except Joshua, Abraham. Do you hear a few kind of slip-offs? But Joshua, you don't even hear that he had any other wives.
Ni kwa nadra sana unapotembea na mtumishi kwenye Biblia alafu uone kuna uasherati fulani, isipokuwa Yoshua, Abrahamu.
You don't hear that. And when you read the book of Judges 8 hapo kwa Gideon,
Na unaposoma kitabu cha Waamuzi 8 hapo kwa Gideoni,
it is like the Lord is teaching us a hard lesson.
ni kama kwamba Bwana anatufunza ugumu fulani, kwa sababu anaenda kurudi, inaenda kwenda mbaya.
Because it's going to go bad. No, inaenda kwenda mbaya. Sasa hivi, hebu soma.
Sasa hivi
He singles out a child. He singles him out.
Suria wake aliyekuwa anaishi huko Shekemu pia alikuwa amemzalia mwana ambaye alimwita Abimeleki.
Amemzalia na ali. Did he name the other 70 sons? Did he name them?
Je, aliwaita wale watoto wengine 70?
He didn't name. Why did he single out this concubine son?
Kwa nini amemchukua tu huyu mwana wa Suria?
Because God is about to teach us a lesson about to protect a name.
Bwana yuko tayari kutufunza funzo ya jinsi ya kulinda jina.
How to protect a name.
Jinsi ya kulinda jina.
Be careful.
Kuwa makini, kwa sababu
Because he is the house of Gideon.
yeye ni nyumba ya hii ni nyumba ya Gideoni.
Then he goes to a concubine.
Kisha anaenda kwa Suria.
He has 70 sons from many wives.
Alikuwa na wana 70 kutoka kwa wake wengi.
Hiyo usherati haijatosha.
Uasherati huo haujatosha.
Then he picks a concubine.
Kisha anamchukua Suria.
God says, wait and see.
Mungu anasema subiri uone.
Look at how it goes now.
Tazama jinsi inaenda sasa.
Read it.
Gideoni mwana wa Yoashi akafa akiwa na umri mzuri wa uzee, na akazikwa katika kaburi la Yoashi baba yake huko Ofra ya Waabiezeri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara tu alipofariki Gideoni, Waisraeli wakarudia hali ya uovu na kufanya uasherati kwa kuabudu Maabali. Wakamsimamisha Baal-Berithi kwa kuwa Mungu wao, na wala hawakumkumbuka Bwana Mungu wao aliyewaokoa kutoka mikononi mwa adui zao wote kutoka kila upande. Pia wakashindwa kuitendea mema jamaa ya Yerubaali, yaani Gideoni, kwa ajili ya mambo yote mema aliyokuwa amefanya kwa ajili yao.
Why? Why?
Kwa nini?
For the Lord to protect the honor of his name in a name,
Kwa Bwana kulinda heshima ya jina lake katika jina fulani, jina hilo
that name must also defend the honor of the Lord.
lazima liweze kutetea heshima ya Bwana.
Did Joshua offend the Lord?
Je, Yoshua alimkosea Mungu?
Never.
Kamwe katu.
So the Lord defended his name in Joshua until the end.
Kwa hivyo Bwana alitetea jina lake kwa Yoshua mpaka mwisho.
Now we have Gideon being abandoned.
Sasa tunaye Gideoni akitekelezwa, anawachwa.
Anawachwa. His name is being abandoned by the Lord and even by the people of Israel.
Jina lake linaachwa na Bwana na pia na watu wa Israeli.
Why?
Kwa nini?
Probably they did not like very much the kind of wives he keeps on picking.
Huenda hawakupenda sana aina ya wanawake ambao alikuwa anawachagua chagua.
Maybe he really harassed people, maybe he took people's wives, I don't know.
Huenda aliwasumbua sumbua watu, huenda alichukua wake za watu, hatujui.
People could not read worship in his family, so they abandoned the God of Israel.
Watu hawangeweza kusoma ibada katika jamii yake, kwa hivyo waliweza kuiacha jina lote.
And now it's going to go even worse.
Na sasa inaenda kukua mbaya zaidi.
Let us go to verse chapter 9.
Wacha tuende sura ya 9.
What does the Bible say?
Siku moja Abimeleki mwana wa Yerubaali.
Who is Abimelech?
Abimeleki ni nani?
Who is Abimelech?
Abimeleki ni nani?
Be very careful. That's why saa ingine naambia vijana, tulieni jamani. Tulieni, because you might get a son that can destroy your house.
Unaweza ukampata mwana ambaye ataharibu nyumba yako
Because you didn't get the son before the Lord.
kwa sababu haukumpata mwana mbele za Bwana.
You just planted a son in your walk around, you got some girl, and then you planted a son.
Wewe ulimpanda tu mwana, ulitembea tembea tu kwa mitembeo yako ukapata msichana alafu ukampanda mwana.
Look at the story of Abimelech, it will teach you a lesson.
Ukitazama hadithi ya Abimeleki itakufunza funzo.
You have a name.
Una jina.
The Lord himself has given you that name.
Bwana mwenyewe amekupa jina hilo.
Be careful.
Kuwa makini, kwa sababu tazama,
Because look, this is a concubine son.
huyu ni mwana wa Suria.
He's calling himself in the name of Gideon.
Anajiita mwenyewe na jina la Gideoni.
His name is Abimelech.
Jina lake ni Abimeleki.
Oh, Abimelech!
Oh, Abimeleki.
He has 70 brothers.
Walikuwa na mandugu 70.
Now, Abimelech, 9, soma.
Sasa Abimeleki. Siku moja Abimeleki mwana wa Yerubaali akaenda kwa ndugu ya mama yake huko Shekemu.
Ndio. Yerubbaal is Gideon. If you see mwana wa Yerubaali, Yerubbaal is Gideon.
Yerubaali ni Gideoni.
Yes.
Akaenda kwa ndugu ya mama yake huko Shekemu.
Where did he go?
Je, alienda wapi?
He went to his mother's house in Shechem.
Alienda katika Na kuambia yeye na ukoo wote wa mama yake, waulizeni watu wote wa Shekemu.
Ndio. Aha. Keep reading.
Waulizeni watu wote wa Shekemu, lipi lililo bora kwenu, kutawaliwa na wana wote 70 wa Yerubaali au mtu mmoja pekee?
Ndio. Ehe.
Kumbukeni kwamba mimi ni mfupa wenu, nyama yenu hasa.
Ndio. Ndio.
Ndugu za mama yake walipowaeleza watu wote wa Shekemu, wakaelekea kumkabili Abimeleki, kwa kuwa walisema, yeye ni ndugu yetu.
Ndio. Ndio. Alisema
Wakampa shekeli 70 za fedha kutoka hekalu la Baal-Berithi, naye Abimeleki akaitumia kwa ajili watu ovyo wasiojali, wakawa ndio wafuasi wake.
ndio. Ngoja hapo. What's happening?
Ni nini kinatendeka?
What's happening?
Ni nini kinachotendeka?
The son of Gideon, born from a concubine,
Mwana wa Gideoni ambaye amezaliwa kutoka kwa Suria, kutoka Shekemu, wale ambao wanaabudu sanamu,
from Shechem, idol worshiper. He waits for his father to die.
alisubiri babake afe, kisha anaenda nyumbani.
Then he goes home. He's the odd one out because his mother is not being called a wife. He's not among the wives of Gideon.
Yeye ndio mtu ambaye hapatani kwa sababu mama yake hayuko miongoni mwa wake wa Gideoni.
So he's coming from outside. He's a concubine son.
Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anatoka nje, yeye ni mwana wa Suria.
So he goes home and meets the brother to his mother
Kwa hivyo akaenda nyumbani na akakutana na ndugu za mamake na akaambia wajomba wake, akaambia mjomba, ona, ninao ndugu 70
and talks to his uncle. He said, "Uncle, honor, I have 70 brothers. They are going to rule over this kingdom.
wanaenda kutawala katika ufalme huu.
What is better?
Hiyo ni bora.
To be ruled by these 70 sons
Je, ni bora kutawaliwa na hao wana 70 ama mimi peke yangu?
or me alone?" Akatumia fimbo inaitwa ukabila. Sema ukabila.
Akatumia fimbo iitwayo ukabila.
Sema ukabila.
Sema ukabila.
Dhambi mbaya sana hii kwanza Kenya.
Dhambi mbaya sana hii kwanza Kenya.
Na wakabila wakasema tumekubali ni wewe.
Na wakabila wakasema tumekubali ni wewe.
And they took gold from their idol altar and gave him,
Na wakachukua zile dhahabu kutoka katika madhabahu yao ya sanamu wakampa,
so that he could hire some goons. Unajua hiyo goons?
ili ya kwamba waweze kupata wale watu wa fujo, wale wahalifu wa fujo.
Goons. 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 Another place in the Bible they are called scoundrels.
Wengine kwenye Biblia wanaitwa waharibifu.
Yeah? Wapatie tu pesa, they can do anything.
Wapate tu pesa wanaweza fanya chochote,
They can do any nonsense.
wanaweza fanya chochote.
So what did they do?
Kwa hivyo ni nini ambacho walifanya?
Read.
Akaenda nyumbani kwa baba yake huko Ofra,
Akaenda nyumbani. Akaenda kwa nyumbani kwa baba yake huko Ofra, meaning he went to the house of Gideon.
na juu ya jiwe moja wakawaua ndugu zake 70.
He took the scoundrels, the goons,
Akachukua wale waharibifu,
looked for the brothers
akatafuta wale ndugu zake
from these women that Gideon had married.
kutokana na hao wanawake ambao Gideoni alikuwa ameoa.
For me, it is as if it was judgment against the house of Gideon.
Kwangu mimi ni kama kwamba ilikuwa hukumu dhidi ya nyumba ya Gideoni.
And he takes a head, puts on the rock, cut.
Na akachukua vichwa vyao
Takes another head, put on the rock, cut, until 70.
anaweka kwenye mwamba, anakata. Kichwa kingine kwenye mwamba anakata, mpaka vikafika vichwa 70.
Until 70. He wiped out the house of Gideon.
Walifutilia mbali ile nyumba ya Gideoni.
Now tell me,
Niambie, unajua,
you might discover that the house of Joshua still has descendants. You might discover.
unaweza ukatambua ya kwamba nyumba ya Yoshua labda bado ina watu,
But I doubt if they are descendants of the house of
lakini ninashuku iwapo kuna watu ambao walisalia katika nyumba ya Gideoni,
Gideon. Because he kills the sons before they get married. I don't know if they had wives.
kwa sababu waliua wale wana kabla waoe. Sidhani kama walikuwa na wake.
And then you have this Abimelech.
Na kuna huyu Abimeleki anatawala, halafu anaamua kwenda vitani.
He takes over. And then he decides to go to war. What happened to Abimelech?
Ni nini kile ambacho kilimtendekea Abimeleki?
I'm talking about the house of Gideon.
Ninazungumza kuhusiana na nyumba ya Gideoni.
Whatever happens to Abimelech has happened to Gideon.
Chochote ambacho kinamtendekea Abimeleki kimemtendekea Gideoni.
So Gideon loses 70 sons.
Kwa hivyo Gideoni anawapoteza wale wanawake 70, na kisha tazama kile ambacho kilimtendekea.
And then, look what happened to Abimelech. Read. Let me jump a bit. Akaua hao wote 70, si ndio?
Si ndio?
Naam.
Hallelujah.
Haleluya.
Read now from verse 6, from verse, is it 50? Yes, 50.
Mstari wa 50 Biblia inasema, baadaye Abimeleki akaenda Thebesi na kuuzingira kwa jeshi na kuuteka.
Inasema nini? Akaenda Thebesi. Why is Abimelech doing this?
Kwa nini Abimeleki anafanya hivi?
God has created confusion among Abimelech and the people of Israel.
Mungu ametengeneza kuchanganyikiwa kwa Abimeleki na wana wa Israeli.
So there's suspicion.
Kwa hivyo kule ule kushuku
And people are now afraid of each other. They are now he wants to go and capture a certain city
na watu sasa wameogopana. Sasa anataka kwenda na kuuteka nyara ya mji fulani,
because he feels like they are not submitted to him.
kwa sababu anahisi ya kwamba ni kama wajijitiisha kwao.
So he goes and captures the city.
Kwa hivyo anaenda na kuuteka nyara mji.
Read, my daughter.
Baadaye Abimeleki akaenda Thebesi na kuuzingira kwa jeshi na kuuteka.
Ndio.
Hata hivyo, ndani ya huo mji kulikuwa na mnara imara,
Ndani ya huo mji kulikuwa na mnara imara.
ambako watu wote wa mji, wanaume na wanawake,
Watu wa huo mji walipoona kimeumana, Abimelech is killing us, wakaingia kwa mnara wakapanda. Ehe.
watu wote wa mji walikimbilia ndani yake, wakajifungia ndani yake na kupanda
Ndio. Ndio. Wakafunga mnara wakapanda juu. If you have seen a mnara, I want you to think of this fort.
juu ya
Kuna nyumba moja inakuanga ndefu wakijenga, sijui mnaona Fort Jesus? Is there a fort here in Malindi? There's no fort here. You know, a fort can be breached. Mkiwa mmeenda Fort Jesus iko na ukuta zake. It can be breached. But inside the fort, there is usually a tower. It is a long tower like this.
huo kunakuwa na mnara.
Iko na ngazi inazunguka hivi ikienda juu.
Ni mnara mrefu sana, ina ngazi inazunguka hivi ikienda juu.
Sasa iko tu na mlango mmoja.
Iko tuna mlango mmoja.
So here is the last inaitwa resort, the last resort for defense. Mnaingia, mnajificha, mnafunga hiyo mlango hapo.
Kwa hivyo hapo ndio mahali pa mwisho kabisa pa kwenda kwa usalama. Unaingia na kufunga mlango, ni kama jela.
It's like a prison. So mnasema sisi hatutauawa, tutakufia hapa ndani.
Kwa hivyo unasema kwamba sisi tutauawa, tutakufia hapa ndani.
So they entered the mnara and went inside.
Wakaingia kwenye mnara na kuingia ndani na kupanda juu la paa la mnara.
Read it. Amen.
Abimeleki akaja kwenye ule mnara na kuushambulia, lakini alipokaribia kwenye ingilio la mnara ili kuuchoma kwa moto,
Aha. Sikiza kwa makini. So you say, these people have trapped themselves.
alisema ya kwamba watu hawa wamejinasa, nitawamaliza, nataka kuwamaliza.
I've finished them. I want to sort them out. So I will bring a fire and burn this thing.
Kwa hivyo nitaleta moto na kuchoma kitu hiki.
What happened?
Mwanamke mmoja akaangusha sehemu ya juu.
Mwanamke.
Mwanamke, nataka usikize kwa makini.
I want you to listen carefully. Mwanamke. It was a woman.
Mwanamke alikuwa mwanamke, mwanamke.
A mwanamke. I fear women when it comes to ministry.
Ninawaogopa wanawake inapokuja kwa huduma.
The men are hiding.
Wanawake, wanaume wamejificha,
It's finished. They are waiting to die.
imeisha, wanangoja kufa.
Abimelech has come with his soldiers. He has subdued the city. Everything is over.
Abimeleki amekuja na askari, wameteka nyara mji, kila kitu kimekwisha.
So all the men are here and their children and their wives. Eh?
Kwa hivyo kila wanaume wote wako hapa na wanawake na wake wao.
Leteni moto, leteni moto, leteni moto, leteni moto, leteni.
Leteni moto, leteni moto.
So one woman.
Kwa hivyo mwanamke mmoja.
Today I want to bless you women.
Leo ninataka kuwabariki wanawake.
You can save the name of your house
Mnaweza kuokoa jina la nyumba yenu
if you choose to.
iwapo utachagua.
Women have changed history because they have fought for the name of their house.
Wanawake wamebadilisha historia kwa sababu wamepigania jina la nyumba yao.
The city of Thebes would have been finished that day
Mji wa Thebesi ungeharibiwa siku hiyo iwapo haingekuwa kwa huyu mwanamke.
if it was not for this woman. He protected the house of Thebes against the house of Abimelech.
Alilinda nyumba ya Thebesi na akaweza
Kinyume na nyumba ya Abimelech.
kinyume na nyumba ya Abimeleki.
So Abimelech is there.
Kwa hivyo Abimeleki yuko pale na mtu huyu anakanyaga mbele.
Then this woman steps forward. What did she do?
Je, alifanya nini?
What does the Bible say?
Mwanamke mmoja akaangusha sehemu ya juu ya jiwe.
Akaokota, you know you have to take it slowly. The Bible is just finishing the story, but you have to really, really take it in.
Lazima uchukue kwa utaratibu.
She knows this stone can kill someone.
Anajua jiwe hili linaweza kuwa mtu fulani.
You have to get a lot of courage if you want to go to war.
Lazima ukuwe na ile ujasiri mkubwa iwapo unataka kwenda vitani.
The men are quite trembling, saying, we are finished. Ona wameweka kuni. Ona, ona, oh, men are crying there.
Wanaume wanatetemeka wakisema ya kwamba tumemalizwa, ona wameweka kuni, ona, ona.
They are crying. Oh, they are crying.
Wanaume wanalia kule ndani, wanalia namna hiyo.
Oh. And you know, men
Na watoto wao namna hiyo wanalia.
This woman just, she picks a stone
Anachukua jiwe
and she walks away from the people.
na anatembea kutoka kwa watu
What happened?
juu ya kichwa na
So she just looked down and saw Abimelech.
juu ya kichwa cha Abimeleki.
So he saw Abimelech from where she was up like this.
Alimwona Abimeleki kutoka mahali ambapo alikuwa.
He saw Abimelech burning the tower.
Alimwona Abimeleki akichoma mnara,
He's beginning the fire.
anauwasha moto.
So he wants to kill us.
Kwa hivyo anataka kutuua,
He wants to kill the house of Jabez.
anataka kuua nyumba ya Tebesi.
Abimelech, you are a wicked king.
Abimeleki, wewe ni mfalme muovu.
You can imagine what is going on in the mind of this woman.
Unaweza kuona kile ambacho kinaendelea katika mawazo ya
The son of a concubine.
mwanamke wa Suria, mtoto wa Suria.
You have destroyed the house of Gideon.
Umeharibu nyumba ya Gideoni.
You Abimelech.
Wewe Abimeleki, wewe Abimeleki.
You Abimelech. He threw the stone, she threw it.
Akachukua jiwe
Akatupa. What happened?
akatupa juu ya kichwa cha Abimeleki, likapasua fungu la kichwa chake.
God put power on that stone
Mungu aliweka nguvu katika jiwe hilo
because he wanted to silence the house of Abimelech.
kwa sababu alitaka kunyamazisha nyumba ya Abimeleki.
Now you have to look at Abimelech in the eyes of the house of Gideon.
Unajua sasa unapaswa kuona Abimeleki katika macho ya Gideoni, katika nyumba ya Gideoni, samahani,
In the house of Gideon. I'm torn because of the house of Gideon.
na kuraruka kwa sababu ya nyumba ya Gideoni.
The house of Gideon should have a good name.
Nyumba ya Gideoni inapaswa iwe na jina nzuri.
That's why repentance is key.
Hiyo ndio sababu toba ni muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Most of you will end up like Gideon's house if without repentance.
Wengi wenu mtakuwa kama nyumba ya Gideoni iwapo hamtatubu.
You may start well, but finish bad.
Unaweza kuanza vizuri lakini mumalize vibaya.
I want to bless you with the house of Joshua.
Ninataka kuwabariki na nyumba ya Yeshua, lakini tazama mwanamke huyu
But look at this woman. How she restored the honor of the house of Jabez.
jinsi alirejesha heshima ya nyumba ya Yabesi.
Jabez, ni nyumba gani hiyo?
Tebesi ni nyumba gani hiyo?
Jabez. Hallelujah. She just took the stone and God read her heart.
Haleluya. Alichukua tu jiwe na Mungu akasoma moyo wake.
She wants to defend the house of Jabez.
Anataka kutetea nyumba ya Tebesi.
Why?
Kwa nini?
They are against the house of Abimelech.
Wao wako kinyume nyumba ya Abimeleki.
Abimelech the murderer.
Abimeleki muuaji.
How can we be led by murderer king?
Unaweza kuongozaje na mfalme muuaji?
And here he is coming to murder us.
Na ili hali anakuja kutuua.
Our men are crying.
Wanaume wetu wanalia.
Then she stepped out.
Kisha akaweza kukanyaga nje.
Hallelujah.
Haleluya.
And she threw a stone on the head of the king.
Na akaliangusha jiwe katika kichwa cha mfalme.
God gave power to that stone.
Mungu aliweka nguvu katika jiwe hilo, nguvu.
Power. You know, they used to wear things, what protection, whatever.
Unajua, walikuwa wanavalia vitu vya kuwalinda,
But that stone, when it arrived on the head of Abimelech,
lakini jiwe hilo lilipofika tu katika kichwa cha Abimeleki, Biblia inasema likapasua fungu la kichwa,
the Bible says, ilipasua kichwa. Until the king knew he was dying, he knew.
na mfalme alijua ya kwamba anakufa.
He knew.
Alijua,
And he told the guard,
na akamwambia yule mlinzi,
the one who holds the spear of the king, anaitwa armor bearer,
yule ambaye anaguza ile upanga wa mfalme anaitwa Bamera, niue sasa hivi,
"Kill me now, lest the people say I've been killed by a woman."
ili watu wasiseme ya kwamba nimeuliwa na mwanamke.
Read, read, read.
Akamwita kwa haraka kijana yule aliyechukua silaha zake na kumwambia, chukua upanga wako na uniue, watu wasije wakasema kwamba mwanaume ameniua.
Read, read, read. Akamwambia, hey,
Basi yule kijana akamchoma upanga naye akafa.
ndio. Sema mwanamke ameniua, sio mwanamume.
Wasiseme mwanamke ameniua, si mwanaume.
Read again, read again. They have to listen carefully to what you're saying. Say it.
Akamwita kwa haraka kijana yule
Akamwita kwa haraka kijana yule
aliyechukua silaha zake
ambaye anabeba silaha zake, the armor bearer.
na kumwambia, chukua upanga
Akamwambia,
Hautawahi sahau nyumba ya Gideoni, lakini kumbukeni nyumba ya Yoshua, kwa sababu nyumba ya Gideoni ilianza vizuri.
But please remember the house of Joshua. Because the house of Gideon started well. Usio ulianza toba vizuri, then you're becoming the house of Abimelech, born out of Gideon, because of immorality.
Usio ulianza toba vizuri, alafu fanyike nyumba ya Abimeleki ambaye amezaliwa kutoka kwa Gideoni.
We know how Abimelech ended.
Tunajua jinsi Abimeleki aliisha.
Even if that armor-bearer killed him,
Hata kama yule wa kushika silaha alimuua, yule ambaye alimuua ni mwanamke.
the one who killed him is a woman. Period.
Imetosha.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
This is also a lesson to women.
Hii pia ni funzo kwa wanawake.
You can defend your house
Unaweza ukaitetea nyumba yako kwa magoti yako, kwa magoti yako.
on your knees. On your knees. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the lesson to men here,
Na funzo kwa wanaume hapa, kuweni kama Yoshua,
be like Joshua. Keep your house in the Lord.
ilinde nyumba yako kwa Bwana.
Don't be like Gideon.
Msiwe kama Gideoni.
You expose your house, Abimelech appears.
Wewe unaiweka tu nyumba yako na Abimeleki anatokezea.
It's very dangerous to have children carelessly.
Ni hatari sana kupata tu watoto ovyo ovyo.
One might destroy your name.
Moja inaweza kuharibu jina lako.
You might become Abimelech.
Unaweza fanyika kuwa Abimeleki.
Abimelech.
Abimeleki.
I've never heard somebody call a child Abimelech.
Sijawahi pata mtu yeyote akimwita mtoto Abimeleki.
Stand up on your feet.
Simameni kwa miguu yenu.
Da, ya Yesu. Da, ya Yesu. Damu ya Yesu. Safisha kabisa. I want to pray for your house today.
Tunaenda kuiombea nyumba yako siku ya leo.
Yes. These are the ones that are supposed to go for repairs. Huh?
Hizi ndizo ambazo zinapaswa kwenda kurekebishwa.
So which one can give us a light tune for her to sing?
Je, ni gani ambacho
That one. Is it that one or this one? Huh? Both, huh? Then do it well so that you can catch the tune and she can sing. We want to ask the blood of Jesus cleanse us.
tunataka kuiuliza damu ya Yesu itusafishe, itutakase.
Itutakase. I don't want to be the house of Gideon.
Sitaki kuwa nyumba ya Gideoni.
I like what the Lord did with Gideon,
Ninapenda kile ambacho Bwana alifanya na Gideoni,
but I don't like what Gideon did with the Lord.
lakini sipendi ambacho Gideoni alimfanyia Bwana.
I like what the Lord did with Joshua,
Ninapenda kile ambacho Bwana alifanya na Yoshua,
and I also like what Joshua did for the Lord.
na pia ninapenda kile ambacho Yoshua alimfanyia Bwana.
So the example of Joshua blesses my heart.
Kwa hivyo mfano wa Yoshua unabariki moyo wangu, inabariki moyo wangu kabisa.
It blesses my heart kabisa. So I want you to repent for the house that is called by your name.
Kwa hivyo nataka utubu kwa nyumba ambayo inaitwa kwa jina lako.
I want you to talk to Jesus about your house.
Nataka unene na Yesu kuhusiana na nyumba yako.
What are you known for?
Je, unajulikana kwa nini?
Sifa zenu ni gani?
Je, sifa zenu ni gani?
Je, ni sifa ambazo zinamtukuza Mungu?
Je, ni sifa ambazo zinamtukuza Mungu?
Talk to Jesus about it.
Zungumza na Yesu mtu.
Don't worry about anybody else.
Usiwe na wasiwasi kuhusiana na mtu yoyote yule.
Today is a day of talking to Jesus.
Leo ni siku ya kuzungumza na Yesu.
You are talking to Jesus.
Unazungumza na Yesu
And we are asking the blood to cleanse us.
na tunauliza damu itutakase.
Oh, yes. Somebody is talking to Jesus.
Mtu anazungumza na Yesu.
Somebody is telling the Lord something.
Mtu anamwambia Bwana kitu.
Mtu.
So weka keyboard instrumental sasa. Even the worshipers, I want you to talk about the house you belong to.
Hata waabudu nataka mzungumzie nyumba ambayo mnatoka.
Even keyboardists, kila mtu.
Kila mtu,
Kwa saa ingine unashangaa tabia fulani zimekukwamilia, hazitaki kukuacha.
kwa sababu wakati mwingine unashangaa tabia fulani zimekukwamilia, hazitaki kukuacha.
Inaweza kuwa unajibu mashtaka ya nyumba yenu.
Je, inaweza kuwa unajibu mashtaka ya nyuma ya